Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na kitu ambacho watu wengi design kama wanakizungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kumsifia mtoto wake, sifa fulani hivi ambazo watu wengi tulikuwa tuzifahamu. Unajua mtoto huyu tunamuona tu, watu wanasema anafanana na Diamond, anafanana na Diamond, anafanana na Mondi, lakini sasa anafanana na Diamond wapi?
Yeah. Diamond anajua kwenye engo gani?
Anafanana na Diamond nywele, mdomo, macho. Sasa Diamond mwenyewe ameamua kuja na kufunguka kwamba yeye mwenyewe pale alipo kitu ambacho anakiona kwa huyu mtoto anachofanana nacho ni hiki.
Nini? Yeah.
Kwanza asubuhi alisema huyu mtoto ni simba.
Yeah. Lion, Simba.
Huyu ni simba huyu.
Yaani unajua Simba.
Hajawahi kumuita mtu yoyote simba. Mtoto yoyote hajawahi kumuita simba.
Hata mimi nikwambia asubuhi kwamba wakati watoto wa kiume wote inaonekana Diamond atakuja kumpenda mtoto huyu mmoja, huyu wa kiume.
Hajawahi
Kati ya wale watoto wawili wale ambao wale wengine kina Nila na Dylan.
Unajua hata kama ukiwa na watoto 10 lazima kuna wawili watatu ambao mzazi atakubali.
Utachagua.
Ya, utasema hawa ni masimba hawa.
Huyu mtoto unamuona, naona ni Diamond mwenyewe, yani moyo Diamond ulipo hapa kwa huyu mtoto wa kiume. Lakini sasa kwa nini wazazi wake tena ndio hivyo? Ampendi mzazi, anampenda mtoto.
Hayo ni mambo ya chumbani.
Mambo ya ndani zaidi.
Mambo ya ndani hayo.
Shangani anamtop up.
Unaona, naona hapa Mama Dangote bwana siku ya leo ameposti picha ya kwanza, video ya kwanza ndio ile asubuhi kabisa ambayo tulikuletea story na ikasemekana kwamba hiyo video kuna mwizi alitumwa.
Ndio ikasemekana zile picha. Hata mimi unajua katumwa mwizi. Na hapo sasa hivi nakuja kuna kitu hapa nataka niongee ni kwamba yani baada ya muda ile picha kwamba ikasemekana zile video kwamba kuna mtu alizituma, aliiba yani akamtumia kule Mama Dangote. Sasa Tanasha ameongea kile kitendo kile masaa kadhaa aliyopita kama mawili au matatu. Kaongea ile kauli, ameongea kwamba si ni nini, akafanya yani process yote jinsi ilivyokuwa hadi yule mtoto akarekodiwa zikatumwa video kwa Mama Dangote. Alafu muda mfupi tu tunamwona Mama Dangote akaongeza video nyingine.
Akaongeza tena video nyingine kwamba
Mimi nikawaza sasa ameisikia, itakuwa kasikia yale maneno na video alikuwa nayo nyingine, au ngoja niwajibu sasa, niwajibu kwa kuposti video nyingine, au Tanasha kaamua amtumie kwamba basi na post na hii hapo sasa mtoto anatembea vizuri, maana ile alikuwa atembea kwa sababu ile ya kwanza alikuwa atembea vizuri, maana anatembea kidogo ana sasa
akasema mimi nina video nyingi tu, na video nyingi. Tanasha hawezi. Nikukatishe tu hapo kwamba Tanasha hawezi.
sasa hii video imetoka wapi?
Si ndio alitumiwa na yule mwizi bado?
Kwa sababu hizi hapo nguo ni tofauti.
Hamna shida, yani zote katumiwa na yule mwizi.
Yaani kiaje sasa, kwa sababu kama alimrekodi Tanasha anavyosema kwamba hivi alifanya kumrekodi yule mtoto, zile za kwanza kuja kuangalia hata nguo ni tofauti kabisa. Kaweka kile kama vile kile cha kunyeshwa uji kwa shingoni, umeona, na amevaa visoksi vingine tofauti hapo kisuruali. Tena ukija kuangalia hapa hivi hiyo nani hiyo video nyingine yuko tofauti kabisa. Maana yake yani
Yale mazingira ila ni ya mle mle ndani. Unaona mazingira ni ya mle mle ndani. Unaona? Yaani yuko mle mle ndani. Yuko mle mle ndani. Unaona yuko mle mle ndani, vitanda hivi hapo na nini. Hata pia hapa hivi pia na penyewe yuko mle mle ndani. Kwa hiyo ni kitendo labda mtoto alisikia joto akavulishwa ile yale mavazi akabakizwa hivyo ile apigwe upepo. Ndio maana tena video nyingine tena ilikuwa imechukuliwa. So achana nayo mambo, sisi hatutaki kujua video bwana imetoka wapi, lakini Mama Dangote kaposti na kusema kwamba kichwa kikubwa ndo mkaka.
kaka
Mara ya kwanza kipindi Mama Dangote anamuita huyo mtoto kichwa kikubwa, watu wengi walimvaa na kudhani kwamba labda amemtusi mtoto.
watu walimvaa na amemtukana mtoto ya.
Lakini akasema kwamba hapana bwana, kipindi hata Diamond yuko mtoto mdogo tulikuwa tunamuita Tomkaka kichwa kikubwa kwa sababu alikuwa na kichwa kikubwa kama ambavyo alivyo nani Junior.
Okay. Tulimuita jina hilo kubwa. Yeah.
Sasa Diamond akaja akacomment na kusema kwamba miguu sasa baba yake mtupu. Hiyo tu ndo sehemu pekee ambayo Diamond anaipenda, ambayo Diamond anaona huyu mtoto bwana, kimcheki miguu yake mimi.
Miguu kama ya kwangu.
Lakini sasa unajua miguu ya Diamond ni miembamba.
Unajua Diamond huwa iko hivi, alafu unacheka anavyotembea mtoto. Miguu yani ndio hivyo hivyo. Angalia video zote, angalia ni akiwa anatembea Diamond, miguu inakuwa imesambaa hivi kama yule mtoto. Sasa ndio maana hata naye kaona mtoto anavyotembea, babake mtupu. Kwa anajivunia sana kiukweli, anajivunia. Na mtoto anampenda kiukweli, sio siri. Anampenda sana. Na nahisi lolote linaweza katokea. Anaweza kumuomba hata msamaha akatembea hadi Kenya. Akamwambia bana nataka mtoto bana aje nikae naye. Si unajua bana siku nyingi mwanangu nataka nimuone. Mimi naamini kabisa inawezekana. Wanafanana kiukweli, wanafanana na Mondi anajivunia kuwa na mtoto huyo.
Mtoto wa kiume huyo.
Mtoto wa kiume. Na nana Uncle Shamte hapa amekuja kwa comment na kusema kwamba tumkaka. Unajua watu pia wanasema kwamba huyu Uncle Shamte bwana ndo muunganishaji bwana.
Anaweza kasolve matatizo.
Hapendi makesikesi, kuona familia inafarangana, nini, unajua zile.
Okay. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba acha uongo bwana, hujafanana naye. Mbona mfupi hivyo? Wakati wewe ni mrefu, mamake mrefu pia. Tumeibiwa kaka yangu. Huyu atakuwa ni wa kutoka kwa baba mwingine. Huyu hajijui huyu.
Huyo sasa hajawahi kumuona.
Dada Diamond ni mrefu. Hajawahi kumuona.
Alafu huyu mtoto bado ana miezi 9. Anataka awe mrefu kiaje? Unajua watu wengine wanakuwa na miezi 9.
Eti miezi 9 watu wanataka awe mrefu.
Mtoto mrefu kiaje? Oh, hata wajui labda anaweza kaisa labda ana miaka hata 3.
Au hawajazaa watoto.
Hawa wana hata watoto. Miezi 9 anataka mtoto alinganeje sasa? Hao ndio kukamata na kuweka sera na kupumzika hata siku 4. Unaweza kuongea ongea mtoto sio wa kwangu. Mondi tembea nao watu hao kwanza.
Kwa mwingine anasema kwamba mbona hujasema sura? Ha, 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 ha. Mtoto anafananishwa, mtoto unamfananisha matege. Kila mtu anayo bwana. Hebu baba toa tamko.
Kwa sasa yani yeye ashafanana na Diamond, miguu nafanana.
Toa tamko gani sasa?
Kwa hiyo yani kifupi ni pote vyote nafanana na Mondi.
Kuna mwingine anasema kwamba hongera sana kwa mama yake. Inaonekana ameweza kuvumilia kulea bila kuchepuka. Kutembea within 9 months sio kitu cha kawaida kwa mtoto wa kiume.
Sana.
Hivi ni kweli?
Ni point. Ya ni point kubwa sana.
Kwa hiyo mamake angechepuka mtoto asingetembea?
Yani manake afu akawa anamnyonyesha, ya akiwa anamnyonyesha ile maziwa yake, mtoto afu anachepuka, unaotaka kumbemenda mtoto.
Angeugua. Okay.
Yani mtoto manake akue anadumaa.
Unambemenda.
Anaweza kuwa mtoto ana miezi hata 12 au mwaka na siku 300, lakini anaonekana ni mdogo sana. Yani kanaonekana ni bado hawezi hata kusimama kwa sababu mwanamke anachepuka, anafanyaje, ndio mtoto anagua malazi.
Ni kuchepuka.
Usipotumia dawa anaweza mtoto akauawa, akafa kabisa ya.
Kabisa.
Kwa manake yani
Kwa kumbe wamama ambao wamezaa kuchepuka ni hatari kwa afya.
kwa kiashiria hicho Tanasha ni mwaminifu hatari kidunia nzima. Tanasha ni mwaminifu. Yani kwa kigezo hicho Tanasha ni mwaminifu sana. Yani hicho ndio ni kipimo. Mtoto kwanza tu wewe ungeona tu mtoto hajatembea sivyo na mwaka mmoja na nusu, huyu anambemenda, huyu anatembea na wanaume huyu, wangeweza kumtukana, lakini amewadhihirisha kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni mtulivu. Na ndugu yenu Chibudi aliniacha mimi sikuwa na makosa. Aliniacha yeye mwenyewe, mimi sikuwa na makosa. Kwa hiyo bana, mimi niko fresh, sipendi mambo ya mchepuko. Na wale walikuwa wanasema si Jamali, hapana, amedhihirisha kabisa kwamba yeye toka ametoka kwa Chibu hajawahi kukutana na mwanaume.
Nakubali.
Hajawahi kukutana na mwanaume.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mtoto mwepesi huyu kashatembea tayari. Kuna anasema kwamba ti, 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 ti. Kuna mwingine anasema kwamba kama anacheza yope.
Kama babake.
Mtoto anapotembea kama anacheza yope.
Kama si bado mchanga, hajawa strong, miguu haijawa strong. Watu wana maneno.
Yeah, hawana dogo.
Watu wanashanga.
Waja hawana dogo. Kuna anasema kwamba umekuwa mkubwa Bibi Dangote. Kuna anasema kwamba mashallah. Kuna anasema kwamba wow, mashallah, akawahi kutembea kweli. Kuna anasema kwamba nasemaje huyo? Our champ is walking at early stage. Kuna anasema kwamba kama babake Chibu. Kuna anasema kwamba keep working into your destiny. Kuna anasema kwamba tunakupenda sana Nasibu. Kuna anasema kwamba anacheza maboko.
Maana asivi ndio story ya mjini ya maboko. Kweli.
Kwa mtoto anacheza maboko.
Hapana, anatembea. Anatembea yule. Achezi, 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 ya.
Acheza maboko.
Na naona ile nani aliposti mamake ndo kidogo ni kali sana.
Hivi.
Ile video aliposti anatembea.
Ya ile kali sana.
Ile ndo nzuri sana kuliko hata hii, maana hawajazipata hawa.
Ya, nzuri kuliko hata ile.
Hawajazipata maana wenyewe waliiba.
Connection ni ndogo.
Wana connection waliiba.
Wenyewe waliiba.
Sisi tunaziona live kutoka kwa ndugu yetu, kipenzi yetu.
Wenyewe wameblokiwa hawazioni kabisa.
Hawazioni kabisa. Acha wapambane kidogo. Na wapite kwenye ukambi fulani. Wakosa info.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.